Governor 2027 kama itachukuliwa na Mkikuyu, I want to tell you, my dear Kenyans, mjue ya kwamba hiyo kiti ya governor tutainullify. Nairobi ibaki bila governor, irudi kwa serikali kuu ama tupea wanajeshi NMS. Afadhali NMS ilikuwa inafanya kazi kuliko Sakaja. Kwa sababu afadhali Mkikuyu anajua biashara. Nairobi ni mji wa biashara, capital center, the mother of all cities in Nairobi, in Kenya. Na Mkikuyu afadhali yeye, hata kama anaiba, anaiba akirudisha hapa nchi, anaajiri watu kwa makampuni, anarudi tena anaiba akiinvest kwa biashara. Hiyo biashara inadumishwa na mtu ambaye ameajiriwa kazi wapi? Lakini huyu Sakaja unajua ni mjinga, anaiba pesa ya Nairobi akipeleka magunia Dubai kwa Mwarabu. Mwarabu akiweka pesa yako na magunia kule, anasaidia uchumi wetu ya Kenya kugrow namna gani? Hiyo ndio swali mimi nauliza Sakaja. Because the problem with the corruption in this country ni kwa sababu wanasiasa wetu hawa wajinga, hawa mang'ombe, hawa manguruwe wanaiba pesa za umma za mwananchi wakipeleka nchi za ng'ambo. Hiyo pesa haicirculate kwa economy. And that's why you see we are sinking in these problems today. Hakuna makazi, kampuni zimefunga, taxes ziko juu, economy sahi iko mbaya, wananchi hana kazi, wamama ndio hao watoto wametuma school fee, hawana nini. Hizi mashida haziwezi isha if we are not going to address the issue of corruption.
Na ndio tunasema ni one.
One time kawaida.